Oya blaza vipi unioni hapo? Huyu blaza vipi huyu mbona anazingua wewe? Mbona kama anioni hapo?
Shem,
Eh?
kuna nini? Mbona kama sielewelewi?
Aliyokuja hapo umemwona shemu? Ndio kijana chake ndio hicho.
Ina maana Clara ndo anaishi na huyu mwanaume?
Shemeji simpendi huyu. Wanamuita Mr. Bize sijui. Unajua simpendi.
Huyu ni kijana mdogo sana.
Unaweza kufanya chochote shemeji?
Naweza nikamfanyia chochote.
Shemeji fanya chochote. Unajua mimi simpendi. Unajua namchukia Mr. Bize gana anakosa hela.
Naweza hata nikamsingizia kesi yoyote na akakaa ndani.
Yaani shemeji ndio hivyo hivyo.
Nikamsingizia kesi yoyote.
Fanya vyovyote, fanya vyovyote vile shemeji. Mimi namchukia ile mbaya simpendi.
Yaani kwa hivi shemeji, kwa jinsi ninavyompenda Clara, niko tayari kufanya jambo lolote ili mradi nimpate.
Kweli shemeji?
Mimi nakuahidi hilo. Nitamsingizia kesi yoyote namuweka ndani.
Safi sana.
Na yote ili nipate nafasi ya kuwa na Clara.
Shemeji ndio fanya hivyo. Unajua mimi namchukia eh?
Hilo nakuhakikishia.
Fanya hivyo.
Liko ndani ya uwezo wangu.
Shemeji mimi ngoja nikuache, ngoja nimwae wewe.
Okay, sawa. Sasa kuhusu hospitali vipi?
Shemeji mimi nahisi kama leo nimepona hivi nilivyokuona.
Hujapona tena.
Kweli.
Haya bwana shemeji, mimi nipo.
Ah, ngoja.
Haya.
Wala sasa hivi mama mtu.
Safi tunaambia.
Fresh tu.
Umeenda huku moja kwa moja ah.
Ana sijachelewa sana na wewe. Nimeenda sasa hivi tu mbona mrudi mapema.
Haya bana, mimi nataka niondoke.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mimi najua umekasirika, najua umenikuta kule, yani umenichukulia tofauti. Mimi kule nilienda tu yani kama bahati mbaya, afu hakuna mtu yote mimi kule nienda kuonana naye. Mimi naomba unisamee, najua ndio umechukulia tofauti. Pia sijakuaga mume wangu. Naongea na wewe lakini mbona unijibu? Mume wangu.
Na mtu kunywa pesa zipo. Kwanza mimi ni mtu mkubwa sana, japo watu wananidharau dharau, lakini ni mtu mkubwa sana. Yaani hapo unaponiona ni sijui nisemaje, mimi ni askari
Hela alionayo pale mkononi alikuwa na hela ile nini ile mkate mmoja. Sasa amesema sasa hivi kama ameniambia kubadilika tena tukaenda kwa hili tukamtaa hiyo.
na huku nimekuja kwa ishu maalum. Kuna kijana mmoja hivi sijui amjua hapa mtaani, anaitwa Nkangambe, sijui amefanya mauaji kijiji cha huko,
Mimi na shida.
Sasa swali.
kwa kakimbilia huko. Anaitwa Nkangambe, sijui amjua. Na kwa mimi ndo kazi yangu na mpelelezi, kwa yaani mimi ni mtu mkubwa sana, na nakwambia hiyo kwa sababu nakupenda sana.
Bana, niko na mwenye shamba amesema hivi bana, atakayefika yeye ana shida na hela.
Sasa na wewe nakwambia hivyo kwa sababu nakupenda, na wewe usije ukamwambia mtu yoyote, sababu mimi nimekwambia wewe, tunakuamini na upendo wangu kwako ndio umefanya mimi nikwambie.
Sawa ndugu yangu. Mwenye shamba niko naye hapa, ndo niko naye hapa. Labda uongee naye, anasema yeye ana shida hela, atakayofika ndiye atakayempa hela.
Sijui unanielewa? Hivyo.
Ompele.
Yaani ni hivyo. Sema usije kumwambia mtu yoyote, kwa sababu nakwambia sababu nakupenda na kuamini. Yaani hivyo.
Lakini tukiendana tutafika mbali sana. Kama pesa ipo, yani hivyo. Sasa tumalizie hapa kidogo afu tutoke tukapumzike.
Mume wangu, mbona hujalala?
Sina usingizi.
Una usingizi? Unajua nini mume wangu? Naomba unisamehe. Yaani mi pale sikupanga kwenda. Dada aliniambia tu tupitie sehemu ndo tukapitia pale, sikupanga kwenda.
Unajua neno msamaha kutoka kwako bado linaishi sana kwenye moyo wangu. Hata usingesema bado lilikuwa nimekusamehe. Yawezekana kuna vingi sana unavitaka kutoka kwangu na unavikosa. Ndio maana imepelekea kufanya hiko ambacho nakifanya hivi sasa.
Mume wangu usinichukulie tofauti lakini.
Haujafanya kosa. Yawezekana mkosaji ni mimi. Kwa hiyo sipasi kukulaumu hata kidogo. Pumzika, usiwe na wasiwasi. Nimekusamehe.
Basi sawa, nashukuru kama umenisamehe. Ila naomba upumzike, si unajua kesho naenda tena kwenye pilika.
Ni kweli. Ila usingizi utakaponifikia nitalala, usiwe na wasiwasi.
Mimi silali mpaka wewe ulale.
Haya, kama nataka tukeshe, tukeshe.
Kukesha tena? Tulale basi mume wangu. Si unajua mimi sipendi ukiwa hivyo eh?
Haina shida. Nitalala, usiwe na wasiwasi.
Ndio tulale basi mume wangu. Sasa hapo utakuwa umenisamehe kitu gani jamani?
Yaani wewe umerudi umelewa alafu nakuuliza alafu unaleta habari zako sio.
Nisikilizeni jamani. Mimi nilifanya hivi kwa makusudi.
Wewe mwanangu unamuelewa?
Msikilize kwanza ili ujue anataka kusema kitu gani.
Shemeji, najua unatafutwa. Na leo nilikuwa baa na mmoja wa maaskari anayekutafuta. Nililazimika kulewa sababu yeye aniambie kila kitu. Na baada ya yeye kulewa akanieleza kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wale maaskari wanafahamu kama wewe upo kwenye kijiji hiki. Kama kuna uwezekano wewe kuondoka katika hichi kijiji, labda ungefanya hivyo.
Kama ndio hivyo shemeji, mimi nashukuru sana.
Hapo sasa naanza kukuelewa. Subiri kwanza nje hapo ndio tuongee kwa mara moja.
Habari shem.
Safi, habari za asubuhi.
Njema tu, sijui wewe.
Ah, mimi mzima.
Ndio, kumekucha.
Umekucha. Leo hujaenda kazini?
Leo sijaenda. Kuna sema nataka niende hivi mara moja, kwa hiyo leo nipo.
Ah. Sawa, sisi tunatoka tunaelekea mara moja hospitali.
Mnaenda hospitali? Basi sawa, hilo halina shida.
Haya.
Haya.
Mume wangu?
Naam.
Samahani, njoo mara moja.
Haya.
Mume wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba nimpeleke dada hospitali, nilikuwa nataka ruksa yako.
Sawa, safari njema.
Safari njema. Mbona kama hujalizia?
Hapana, safari njema.
Niruhusu kutoka moyoni mwako basi.
Usiwe na wasiwasi, safari njema.
Aya, ila tuchelewe kurudi.
Haya, safari njema.
Aya.
Unajua kipindi natoka na mwaga shemeji yako anamwambia kuwa anataka nikusindikize hospitalini. Yaani hata hajakubali yani. Ananiambia tu haya safari njema.
Na wewe naye kwa kumjali mume wako. Kwa kipi kwanza mume mwenyewe?
Dada si mume wangu lakini.
Ah, kwa mume gani pale?
Eh?
Na wewe naye kutwa na matenga ya mboga. Ah bwana, mimi nikelele kwanza, mimi sitaki habari zako.
Baada sasa mke wangu.
Salama.
Bibi mtoto kashakula?
Ameshakula.
Namwogesha. Kwa kalala.
Amelala.
Ah. Vipi leo Mr. Biza alikuja?
Amekuja.
Ah, maka aliniambia bwana naweza nikaja kwenu nyumbani kwako pale kupigipigi kidogo story. Ame basi wewe njoo unaweza kumkuta hata mke wangu pale.
Alikuja tumepiga piga story hapa, ameaga ameondoka.
Ah. Sema sauti ya mtoto ndani huko.
Simu yako inaita.
Nani huyo?
Namba ngeni.
Ah, wewe pokea.
Imekata.
Achana naye kama mkata.
Kuna SMS yako humu imeingia.
SMS?
SMS.
Ah. Na wenyewe ngeni si nani kakosea namba huyu?
Wakosea namba eh. Washamfahamu mimi mtoto mdogo eh. Umekosea namba, hebu piga hiyo namba tuone.
Wewe kakosea namba mke wangu, mbona uniamini?
Piga ili tumsikie huyo aliyokosea namba.
Mke wangu. Kwa hiyo uona yani
Piga. Na uweke loudspeaker hapo tumsikie.
Mbona kimya jamani? Toka jana penzi lenyewe jipya tu ushaanza kunichoka.
Hey. Aliyekosea namba huyo.
Tangu lichomoze hadi lizame, furaha sina, nafosi nimkonyeze, anitizame, aniite hata jina. Yani bora ngezaliwa samaki ngelilia baharini, chozi singeonekana kuliko kumbwa binadamu nalia ardhini. Inaniuma sana ule ushupavu na ujasiri wote hakuna, nimeshindwa uvumilivu, namweleza yeyote. Nimekuwa mpungufu, minalala popote, nimeshindwa stamilivu, minalewa chochote. Kama mapenzi ninayo, ila thamani yangu nahisi hujaijua.